إنما الأعمال بالنيات.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, mwalimu wetu, kipenzi wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametukusanyisha hapa katika mwezi huu mtukufu wa Shaaban. Ametukutanisha na vijana wetu katika moja miongoni mwa makongamano ya kukumbushana mambo mbalimbali yanayohusiana na dini yetu tukufu ya Uislamu. Ndugu zangu vijana, tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mnasaba huu atukutanishe katika pepo yake ya Firdaus siku ya Kiyama. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie mjumuiko huu uwe mjumuiko wa kheri. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie haya yatakayozungumzwa hapa yawe ni kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajaze mapenzi, mshikamano mzuri baina yetu. Na tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kila aliyekuja hapa akiwa na matatizo, basi Mwenyezi Mungu amuondoshee matatizo yake. Aliyekuja hapa akiwa ni mgonjwa au ana wagonjwa, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala ampe shifa yeye na ampe shifa mgonjwa wake. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kila aliyekuja hapa akiwa na madeni na hali ngumu ya kifedha, Allah amkunjulie riziki ya halali na amlipie madeni yake. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awajalie mabinti wote waliokuja hapa waweze kufaulu katika masomo yao na wapate waume wenye kheri na wao. Kadhalika naona vijana wamenuna, dua inakuja kwenu. Tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa vijana wetu wa kiume ambao wamehudhuria hapa, Allah Subhanahu wa Ta'ala wajalie wafaulu katika masomo yao na wapate wake wenye kheri na wao.
Wanaume mbona
Naona wanaume wajiitikia
au hamtaki kuoa?
kwa nguvu, kwa ari. Nadhani tutaelewa sababu baadaye inshallah. Labda wamekasirika kwa sababu niliwaomba wawapishe dada zao viti. Kama ulikasirika hujapata thawabu kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu sadaka ambayo inaambatana na masimango haikubaliwi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukishatoa sadaka basi ridhika, furahia. Kwa hiyo wekeni nia kwamba mlitoa sadaka kwa ajili ya kupata radhi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu vijana, nilipoombwa na amiri nihudhurishe mada katika kongamano lenu la leo, nilijaribu kumuuliza kama amiri wenu kwamba anafikiria ni kitu gani ambacho naweza nikazungumza. Kusema kweli alinipa tu uhuru wa kusema angalia chochote ambacho ungependa kukizungumza. Na niliuliza ni aina gani ya vijana ambao tunakutana nao, akaniambia ni vijana wa A level. Kwa hiyo nikaona nichague mada ambayo inafanana na vijana wa advanced level. Kama hutoielewa leo, nina uhakika kabisa utakuja kuielewa katika siku zinazokuja. Utakuwa upo katika ngazi za university na utakumbuka kwamba kuna siku moja tulizungumza hichi kitu. Lakini mimi na uhakika kabisa kwamba vijana mliohudhuria hapa, hii mada ipo katika level yenu, mtaielewa vizuri bila shaka, na bila shaka tutaifanyia kazi. Ndugu zangu vijana, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika Qur'an, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, nyinyi ni umma bora mliotolewa kwa watu. Ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah, mnaamrisha mema, mnakataza maovu na mnamwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni principle ya kwanza ambayo mimi na nyinyi inapasa tuifahamu, tuielewe, tuihifadhi, kwamba umma wetu huu wa Kiislamu umesifiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala Kwamba ni umma bora uliotolewa kwa watu, bora katika maadili yake, bora katika watu wake, bora katika mafundisho yake, ubora katika kila level. Hii ni sifa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa sisi kama Waislamu. Tunapoelewa sifa hiyo, kila Muislamu atatembea akiwa anajielewa kwamba amevaa nishani aliyovishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ubora wa umma wake. Hiyo ni principle ya kwanza. Jambo la pili ambalo ningependa tulielewe na ndio itakuwa mwingilio wa mada yetu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ametuambia na sisi vile vile, walan tarda anka alyahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Elewa wewe Muhammad, eleweni enyi Waislamu, hata siku moja Mayahudi wala Manasara hawataridhika na nyinyi mpaka nyinyi mbadilishe mila yenu ya Kiislamu, mfuate mila isiyokuwa ya Kiislamu. Hapo wataridhika, hapo watawapenda, hapo watawaona nyinyi watu wema na watakuwa pamoja na nyinyi. Haya ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kutokana na msingi huo, ndugu zangu vijana, dunia yetu leo inakabiliwa na changamoto kubwa haijawahi kutokea katika historia ya wanadamu. Naomba nirudie tena. Ulimwengu tunaoishi hivi leo unakabiliwa na changamoto kubwa ambayo haijawahi kutokea katika historia ya wanadamu. Ndugu zangu vijana, ni lazima tuelewe kwamba mapambano ambayo yapo katika ulimwengu wa leo sio yale mapambano ambayo yalikuwepo katika zama zilizopita. Bila shaka kama nyinyi mmesoma history, mnafahamu zile civilization zilizopita. Kulikuwa kuna civilization ya Wagiriki, Greek Empire, ikaja ikaanguka. Kukatokea civilization ya Kirumi, Roman Empire, ikaja ikaanguka. Mwaka 1992 mmoja katika waandishi wa masuala ya political science wa Marekani anaitwa Francis Fukuyama. Bila shaka kama vijana wasomi mngekuwa mna note pembeni alafu mnakwenda kugogo. Hiyo ndio tabia ya wasomi, wanatakiwa wawe hivyo. Masomo hayapatikani kwenye madarasa tu. Francis Fukuyama ni mmoja katika waandishi mashuhuri Marekani na ambaye maandishi yake mengi yanategemewa na wale ambao wanaweka sera za nchi ya Marekani. Aliandika kitabu hicho, kitabu akakiita The End of History and the Last Man, mwisho wa historia na mtu atakayebakia katika historia. Katika kitabu hicho, na nawahusia mkisome, mkitafute, kipo katika version ya kielektronic, unaweza ukakisoma kuliko kusoma vitu ambavyo havina faida, ukawa unapata muda wako unajisomea. Utakuta ndani ya kitabu hicho Francis Fukuyama, Marekani huyu, ameandika kwamba historia ya mwanadamu na ustaarabu wake umefikia sasa hivi katika kikomo. Ustaarabu wa kimagharibi na utandawazi ndio ustaarabu wa mwisho utakaobakia mpaka siku ya Kiyama. Yaani hakuna ustaarabu mwingine utakaojitokeza. Kwa kujiridhisha kwamba wao wamekushashinda na tayari wamekwisha angusha ustaarabu zingine na tamaduni zingine. Kwa hiyo tamaduni ya kimagharibi ya utandawazi ndiyo ambayo itakayobaki kuongoza dunia pamoja na misamiati yake. Lakini huyu mwandishi alikuja akajibiwa na mwandishi mwenzake ambaye ni mwalimu wake. Huyu mwandishi mwingine anaitwa Samuel Huntington. Samuel Huntington ni Mmarekani vile vile na anafanya kazi vile vile katika Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani, na ni mwandishi ambao vitabu vyake naye anategemewa katika kuweka sera za mambo ya nje za Marekani. Samuel Huntington hakukubaliana na alichokiandika Fukuyama. Yeye akasema hapana, ndugu yangu, sio kweli kwamba ustaarabu wa utandawazi wa kimagharibi ndio utakaobakia kwamba ndio ustaarabu wa mwisho na hakuna atakayeuangusha, sio kweli. Yeye akaandika kitabu kinaitwa The Clash of Civilization, mapambano ya tamaduni, mapambano ya tamaduni au migongano ya kiutamaduni.
Katika kitabu chake hicho alichoandika Huntington, alikuwa anazungumzia kwamba utamaduni wa kimagharibi ambao huyu Fukuyama amezungumza kwamba ndio wa mwisho utagongana na utamaduni wa Kiislamu, Islamic civilization. Na kama kuna vita ya itakayojitokeza na mgongano wa aina yoyote utakuwa ni baina ya globalization kama utamaduni wa kimagharibi na Islamic civilization kama ustaarabu wa Kiislamu. Kwa hiyo katika kitabu chake akaandika na akaelezea na akaelezea mpaka nchi kwamba sasa hivi kikwazo kikubwa kilichopo katika kufanya globalization iweze kutawala na kweli iwe dunia imefikia katika the end of history, mwisho wa historia, ni lazima utamaduni wa Kiislamu utoweke katika mgongo wa ardhi. Sio kuwaua Waislamu, la, Waislamu wawepo, lakini wasiwe na utamaduni wao, wasijifakharishe kuwa wao ni Waislamu, wasione kwamba katika Uislamu kuna kheri yoyote, kuna maendeleo yoyote, bali ifikie Waislamu waone aibu kujinasibisha na Uislamu, waone aibu kuvaa mavazi ya Kiislamu, waone aibu kufanya ibada za Kiislamu, waone aibu kubeba majina ya Kiislamu. Ikifikia katika stage kama hiyo, ina maana ile civilization ya Uislamu itakuwa imefutika na utandawazi utatawala. Kwa hiyo ndugu zangu vijana, kama nilivyotangulia katika utangulizi wangu, bila shaka mada hii mtaielewa. Kama hamjaielewa hivi sasa, mtakuja kuielewa huko baadaye inshallah. Ndugu zangu vijana, ni lazima tuelewe falsafa za maisha ambayo tunaishi katika dunia hii tulionayo. Kuna falsafa mbili tu za maisha. Naomba mzingatie sana hayo ninayozungumza. Kuna falsafa mbili tu za maisha. Falsafa ya kwanza ni ile ambayo inatokana na utamaduni wa kimagharibi, utamaduni wa utandawazi. Hiyo falsafa inasemaje? Tupo hapa duniani kwa ajili ya kuishi, kwa ajili ya kustarehe. Hapa duniani tunaishi mara moja tu. Maisha yetu ni ya hapa duniani tu. So let's enjoy every second in our life. Tustarehee kila sekunde ya maisha yetu. Bila shaka hii kauli hata nyinyi mnaizungumza. Hii sio falsafa ya Kiislamu. Hii ni falsafa ya kimagharibi. Kwa sababu gani? Wa magharibi hawaamini kwamba kuna kesho. Hawaamini kwamba tutakuja kufufuliwa. Hawaamini kwamba kuna hesabu. Hawaamini kwamba kuna pepo na moto. Wao wanachoamini kwamba maisha tunayoishi sasa hivi ndiyo tulionayo. Mtu akifa ndiyo mwisho wake. Pepo yake iko hapa duniani na moto wake uko hapa duniani. Na ndio maana wa magharibi wanajitahidi kuishi kwa starehe kadri wanavyoweza. Wanajitahidi kufanya mambo yao kabla hajakufa. Anajiwekea malengo kwa sababu anajua hakuna maisha tena. Maisha ni haya tulionayo. Hii ni falsafa ya magharibi, sio falsafa ya Kiislamu. Na falsafa hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameizungumzia katika Qur'an karne 14 zilizopita. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, waqalu, au wakasema wale ambao hawaamini Mwenyezi Mungu, in hiya illa hayatuna dunya, hayakuwa haya maisha isipokuwa ni maisha yetu ya duniani tu. Wama nahnu bimab'uthin, sisi hatuwezi kuja kufufuliwa bwana. Tutafufuliwa vipi? Mtu umeshakuwa udongo utafufuliwa vipi? Wanapinga hilo jambo. Aya ya pili nasema, in hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya, haya ni maisha tu ya duniani, tutakufa, tutaishi na tutakufa. Wama nahnu bimab'uthin, sisi hatuwezi kuja kufufuliwa, hakuna akhera, hakuna moto wala hakuna pepo. Aya ya tatu inasema, waqalu ma hiya illa hayatuna dunya, wakasema watu hao wenye mtazamo huo, haikuwa haya isipokuwa maisha yetu ya dunia, na mutu wa nahya, tunakufa na tunaishi. Wama yuhlikuna illa dahr, na hakuna kinaweza kutuua isipokuwa tunakufa kwa sababu muda wetu umeisha. Wama lahum bidhalika min ilmin, lakini hawana elimu. Inhum illa yadhunnun, hawasemi hayo isipokuwa wanadhania tu. Sasa hizi aya tatu zinaonyesha falsafa ya maisha ya upande wa magharibi wasomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, upande wa utandawazi, kwamba maisha yetu hapa duniani ndiyo kila kitu, everything. Ukiishi kwa shida hapa duniani, wewe ndio uko katika moto wa Jahannam.
Ukiishi kwa raha hapa duniani umepata pepo yako hapa. Ishi hapa duniani, dhulumu, iba, fanya unachotaka kufanya, ishi vizuri. Na ndio maana utakuta kuna ile misemo utakuta imeandikwa, kuna watu wanaizungumza, sawa eh? Get rich or die trying. Kufa, ishi tajiri au kufa kujaribu kuwa tajiri, yani in any means, yani kwa njia yoyote ya ujambazi, ya wizi, ya rushwa, ya udanganyifu, ishi tajiri. Kwa sababu gani? Hakuna maisha baada ya hapo. Kama unaamini hakuna maisha baada ya hapo, hakuna pepo, hakuna moto kwa hapa duniani, kwa nini usidhulumu ukaishi kwa raha? Kwa hii ni falsafa ya kimagharibi katika upande wa maisha, na ndio maana wanatanguliza mbele zaidi starehe ya hapa duniani kuliko kitu chochote, kwa sababu wanajua kwamba huko akhera hakuna kitu. Katika ustaarabu huu wa kimagharibi, mtu ana thamani kuliko watu, mtu ana haki kuliko jamii. Uhuru wa mtu una nafasi kuliko uhuru wa jamii nzima. Haki za binadamu, uhuru wa kutoa maoni, demokrasia, hizi ni falsafa za kimagharibi kwa ajili ya kuweza kuishi katika mifumo ambayo wao wanaifahamu. Lakini vijana wangu, falsafa ya pili ya maisha ni falsafa ya Uislamu, ambayo inaamini kwamba hapa duniani ni mapito. Sawa eh? Hapa duniani ni mapito, akhira ndiyo makusudio. Tupo hapa duniani kwa ajili ya kujaribiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni nani miongoni mwetu atakayefanya vizuri na atakayefanya mema katika maisha ya dunia? Tuko hapa duniani kwa ajili ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo uhuru wetu una mipaka. Kile ambacho kinamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio tunachokifanya, na kile ambacho Mwenyezi Mungu hajakiridhia hatutakiwi tukifanye, hata kama kinastarehe na sisi. Tupo hapa duniani kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haki ya jamii iko juu ya haki ya mtu binafsi. Tuko pamoja ndugu zangu vijana? Hizi ni falsafa mbili ambazo leo katika ulimwengu tulionao ndio zipo. Mimi na wewe tunatakiwa tuchague tuwe katika falsafa gani, kwa sababu sisi ni Waislamu. Unaposema mimi ni Muislamu, unatakiwa uwe katika falsafa hii kwamba niko hapa duniani napita, hapa sio mwisho wa maisha yangu, hapa ninajaribiwa. Maisha ya kudumu yako akhera, starehe za kudumu ziko akhera, shida za kudumu ziko akhera. Hapa mimi ni mpita njia tu. Kwa hiyo malengo yako utakayoweka katika maisha yako, elimu ambayo unaisoma utaipanga katika falsafa hii ya maisha. Utasoma kwa ajili ya akhera yako, utasoma kwa ajili ya kumridhisha Mola wako, utasoma kwa ajili ya utamaduni wako wa Kiislamu, lakini hutosoma ili uishi na ustarehe kwa kuamini kwamba mastarehe iliyopo hapa duniani ndio ya mwisho. Hiyo sio falsafa yetu, hiyo ni falsafa ya watu wa Magharibi. Ndugu zangu vijana, baada ya kuzungumza utangulizi huu ambao ni muhimu kwenu kuufahamu ili muweze kujitambua na muweze kuweka malengo yenu ya kujisomea, ningependa kuzungumzia moja miongoni mwa kadhia au matunda au matokeo yanayojitokeza na huu utamaduni wa utandawazi na umagharibi katika jamii tulionayo hivi sasa. Bila shaka wote hapa mmesikia kitu ambacho kinaitwa LGBTQ+. Nani amesikia msamiati huu? Hata mmoja hajasikia. Sister pale kasikia. Umeusikia unahusu nini?
Huo msamiati nimesikia Ijumaa iliyopita tu, ulikuwa
Ulisikia Ijumaa iliyopita kwenye khutba niliyoitoa. Mashaallah. Kwa hiyo kwa siku za nyuma ilikuwa haujafahamika. Huu ni msiba vijana. Ndio maana nyinyi ndio viongozi wa kesho, nyinyi ndio mtakaoshika uongozi katika nchi kesho, nyinyi ndio viongozi wa Kiislamu wa kesho, sawa eh? Usipotambua vitu kama hivi na vita vya aina hii, kusema kweli utakuwa sio mtu ambaye unaongeza faida kwenye jamii. Niseme bahati mbaya, kwa masikitiko makubwa, utakuwa ni mzigo kwenye jamii, na elimu uliyoipata itatumiwa na watu wa upande wa pili kupigia debe kitu ambacho kinavunja falsafa yako wewe kama Muislamu.
LGBTQ ni masala yanayohusiana na ushoga. Hilo nayo hamjalisikia? Mmelisikia swala la ushoga, sawa eh? Ndio tutaizungumzia inshallah katika dakika chache zinazofuata. Nimeona nizungumzie maudhui hii muhimu kwa sababu nyinyi ndio walengwa wa kampeni hizi ambazo zinafanywa za maswala ya ushoga na maswala ya LGBTQ+. Nyinyi vijana ndio walengwa wakuu, na bila shaka haya mnayaona katika mashule yenu, mnayasikia katika vyombo vya habari. Nitazungumzia swala la ushoga rasmi, official ushoga kama itajuzu kuita hivyo. Kuna ushoga rasmi, kuna mwingine sio rasmi. Huu nauzungumzia ni rasmi. Naomba mtege masikio mnisikilize. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'an anasema, walutan idh qala liqaumihi, kumbukeni pale Nabii Lut alivyowaambia watu wake, innakum lata'tuna alfahisha, hakika nyinyi mnaleta mambo machafu, ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin, haijawahi kutokea kuletwa mambo hayo na watu wowote katika mataifa yaliyopita. Ni mambo gani hayo? Innakum lata'tuna arrijala shahwatan min duni nisa, nyinyi mnawaingilia wanaume wenzeni kimwili bila wanawake. Bal antum qaumun musrifun, hakika nyinyi ni watu mliopituka mipaka katika matendo yenu hayo. Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anaambia watu wa Lut ambao ndio waasisi wa mwanzo wa swala hili la ushoga. Lakini baada ya Nabii Lut alayhi salam na wale waliomwamini kuanza kupiga kelele, kuzungumza, kukataza watu, kuwaonya, wale walikuwa ni watu wengi, kwa sababu ushoga ulishaingia na ulikithiri katika jamii yao. Wakakutana wale wote viongozi wote wa masuala ya ushoga, wakafanya kikao chao, wakazungumzia kuhusu hatari ya Nabii Lut na watu wake ya kuwaonya kwamba wanaume wasiwaingilie wanaume wenzao, bali wawaoe wanawake. Wakasema hili ni jambo la hatari. Wakatoka na maazimio. Mmoja katika maazimio waliokuja nayo kwamba Nabii Lut na watu wake wanatunyima uhuru wetu wa kustarehe, wa kufanya tunavyotaka, wanatuletea mawaidha yao na mahubiri yao, tuwatoe katika mji wetu, tuwafukuze, tuwape repatriation, watoke. Mwenyezi Mungu amerekodi akasema, wama kana jawaba qaumihi, hayakuwa majibu ya watu wa Lut illa an qalu, pale walipokaa wakaamua wakatoka na maazimio wakasema, akhrijuhum min qaryatikum, watoweni Nabii Lut na watu wake katika mji wenu. Kwa nini? Innahum unasun yatatahharun, ni watu wanajifanya wasafi, wanajifanya wacha Mungu, wanajifanya wao ni wema, wanajifanya wanajua sana, wanajifanya. Watu kama hawa hatuwezi kuishi nao, watoweni. Ndugu zangu vijana, wallahi niwaapie kwa Mwenyezi Mungu kwamba kipande hichi cha aya nimeanza kukielewa mimi baada ya matukio haya kujitokeza, kwamba inawezekana vipi watu wakakaa wakawatoa watu katika mji wao, ima kuwafunga jela au kuwafukuza kwa sababu wanataka tahara, wanataka usafi na wao wanataka uchafu. Inaweza ikatokea kitu kama hicho. Nimekuja kuielewa aya hii vizuri katika wakati tulionao hivi sasa. Ndugu zangu, mtu kama mnafuatilia vyombo vya habari, chombo cha juu cha sheria nchini Kenya kimeshapitisha sheria ya kuwaruhusu watu wanaojiita taasisi inayojiita LGBTQ+ wanaweza wakasajiliwa kama NGO, haki zao zitalindwa na sheria ya Kenya, wanachokitaka kitalindwa na sheria ya Kenya. Kwa hiyo ingekuwa mahubiri haya nayazungumza sasa hivi Nairobi, ningekuwa nazungumza kwa wasiwasi kwamba nikimaliza tu nakutana na polisi mlangoni pale, wananiambia umevunja sheria, umewatukana hawa kwa kuwaita mashoga na umevunja haki zao kama binadamu, kwa hiyo unapelekwa ndani. Na mimi ningeonekana ni mtu najifanya mcha Mungu, ningewekwa ndani. Aya hii ya Mwenyezi Mungu inafanana kabisa na hali ambayo tuko nayo sasa hivi katika ulimwengu tulionao. Kenya ni jirani yetu. Ukiona mwenzako ananyolewa, wewe fanya nini? Tia maji. Ndio maana tunatia maji sasa hivi ili isifikie sehemu na sisi tukanyolewa. Ndugu zangu vijana, sitaki kuzungumzia adhabu ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam akazizungumzia kwa watu wa qaumi Lut. Niseme labda hadithi moja tu ya Ibn Abbas. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man wajadtumuhu ya'mal amala qaumi Lut, mtakayemkuta anafanya amali ya qaumi Lut, yani anamwingilia mwenzake kinyume na maumbile, yani jinsia tofauti, faqtuluhu, basi muweni, au faqtulu alfa'ila walmaf'ulu bihi, waueni wote wawili, anayefanya na anayefanyiwa. Sawa eh? Sasa hii hukumu ina ufafanuzi wake wa kisheria, ina ufafanuzi wake wa kisheria, na ufafanuzi huu inshallah tutakuja kufafanua huko mbele tunapokwenda kuzungumza zaidi. Lakini niseme tu kwamba katika nchi yetu, kwa watu ambao tuna umri kama sisi, haya matukio yalikuwa yani ni nadra sana kuyasikia. Lakini leo tunapozungumza sio tena mambo ya nadra, yani zile tunazoita ni cases, imetokea hapa, imetokea pale, imetokea pale. La, sasa hivi ni phenomena, yani ni wimbi la matukio ambayo yanatokea katika jamii yetu na watu wanajaribu kuyaona kama ni ya kawaida na kuyahalalisha. Na ndio hapo unakuja umuhimu wa kuzungumzia swala hili, hususan na watu kama nyinyi vijana wasomi, ili muwe ni sehemu ya utatuzi wa tatizo, lakini sio sehemu ya tatizo lenyewe. Kwa ndugu zangu vijana, LGBTQ ni nini? Haya mambo yameanzia katika nchi za magharibi. Siku za nyuma ilikuwa inajulikana neno moja tu, shoga au gay kwa kizungu. Lakini baadaye likajitokeza neno linaitwa wasagaji au lesbian, kwa maana mashoga ni mwanamme anayemwendea mwanamme mwenzake, lesbian ni mwanamke anayemwendea mwanamke mwenzake. Hawa wakatengeneza chama wakakiita LG, sawa, lesbian and gays, na kuwaomba wote wenye sifa hizi wajiunge na chama hicho kutetea haki zao za kufanya uchafu. Lakini baadaye hichi chama kikawa ni chama kikubwa, ni taasisi kubwa, na ni taasisi sasa hivi inakwenda kuwa ni taasisi ya kimataifa. Mwenyezi Mungu apishilie mbali. Kama mnavyosikia UNESCO, UNICEF, WHO, WTO, sawa, mataasisi makubwa ya kimataifa, LGBTQ+ inakwenda kuwa ni taasisi ya kimataifa rasmi kwa msingi huo, kitu ambacho ni cha hatari kwa kizazi chetu, kwa mustakbal wetu, kwa umma wetu kama Waislamu, bali ni hatari kwa wanadamu wote kwa ujumla. Chama hichi ndugu zangu kikapata wanachama wengi. Sasa kikao kinaitwa, badala ya kuitwa LG, kikao kinaitwa LGBTQ+. Nitawafahamisha maana yake kwa ufupi. L ni lesbian, ni wanawake ambao hawana matamanio kwa wanaume, lakini mwanamke ambaye ana matamanio kwa mwanamke mwenzake. Kwa hiyo anamuoa mwanamke mwenzake na kuna mwingine anakubali kuolewa na mwanamke mwenzake. Hawa wanaitwa lesbian. Haya sio maradhi, hizi ni attitude, hizi ni tabia ambazo zinaweza kubadilika. Wa pili, gays, niliwazungumzia mashoga. Mwanamume yeye hataki kabisa wanawake kama walivyokuwa kaume Lut. Yeye ukimwambia wanawake hana habari nayo, anataka wanaume wenzake. Kwa hiyo anamuoa mwanamume mwenzake na yeye anakubali kuolewa na mwanamume mwenzake. Sawa eh? Je, kesho juzi kulikuwa kuna mkutano wa nchi tajiri duniani, zilikutana katika nchi moja za kimagharibi. Sasa marais wale wakapiga picha ya peke yao, alafu na wake wa marais nao wakakaa peke yao wakapiga picha. Sasa watu wakashangaa, waandishi wa habari, katika wake wa marais kuna mwanamume. Sawa eh? Anambia, sasa mbona uko hapa? Sasa mimi ni mke wa waziri mkuu. Na ni mwanamume yuko katikati ya wanawake, naye ni mke wa waziri mkuu. Imetokea iko Ulaya na ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo gays ni mashoga, na itafikia sehemu kumuita shoga itakuwa ni kama vile unamkashfu, utachukuliwa hatua za kisheria. LG, sawa eh? Lesbian, gays. B ni nini? LGB. B ni bisexual. Hawa bisexual nao wamejiunga katika hiyo taasisi. Hawa ni watu wa aina gani? Hawa ni wale wanawake ambao Anaingiliana na mwanamke mwenzake, lakini vile vile anaweza akaolewa. Kwa hiyo unaweza kuwa na mke wako nyumbani, lakini yule mke wako akawa na yeye ana mke wake pembeni kule ambaye ni mwanamke mwenzake. Kwako yeye akija nyumbani mke wako, na yeye akienda kule mjini sehemu nyingine ana mke. Hawa wanaitwa bisexual. Hawa wanasema hawa nao ni haki yao ya kisheria, waruhusiwe kuishi wanavyoona wao. Hiyo ni B. T manake ni transgender. Transgender ni wale watu ambao ana maumbile ya kiume, kila kitu cha kiume, lakini ndani ya nafsi yake anajihisi yeye ni mwanamke. Anajiangalia sana kwenye vioo, anajipaka poda, anajipaka lipstick, anajipaka wanja, akizungumza anazungumza kwa vidole, sawa hivi na nini, akitembea anatembea kama walimbwende, lakini ni mwanamume. Sasa anavaa nguo za kike. Sasa hawa maumbile yake ni mwanamume, lakini ndani ya nafsi yake, akili yake inamwambia kwamba wewe sio mwanamume, ni mwanamke. Hawa nao wamejiunga na hichi chama, nao wanachokihitaji ni kupata haki yao, na wameshapewa katika hizo nchi zingine haki yao hivi ya kuonyesha hisia zao, lakini wanaweza kwenda hospitali akafanyiwa operation, akaondoa viungo alivyonavyo, kama ni vya kiume akabandika vya kike, kama ni vya kike akaondoa akabandika vya kiume. Yani awe na ruhusa hiyo kisheria, na hiyo tayari imeshapitishwa katika nchi nyingi za Ulaya. Ya mwisho LGBTQ ni Q yenyewe. Q maana yake nini? Ni questioning. Ni wale watu ambao mpaka sasa hivi hawajajitambua. Yaani anajiuliza hivi, mimi ni mwanamke au mwanamume? Bado hajajua yani. Mara anakuwa na vijana wa kiume, mara anawakimbia anakaa na wasichana, mara hajajielewa. Kwa hiyo huyo nayo amekaribishwa katika taasisi hii, njoo tutatetea haki yako. Siku ukiamua kwamba wewe ni mwanamume au ni mwanamke utapata haki yako, lakini maadamu hujajitambua njoo kwetu. Kwa hiyo wametengeneza taasisi ambayo imevuta watu wanachama wao wote hawa niliowazungumzia. Katika level ya dunia ni mamilioni ya watu, na kwa bahati mbaya sana wengi wa watu hawa wana uwezo mkubwa sana wa kifedha, na wengi miongoni mwa watu hawa ni mainfluencer, wana taathira kubwa, wasanii, waandishi, wanasiasa, matajiri wamo katika taasisi hii, na ndio maana inapata msaada mkubwa wa kifedha duniani kote na ina shinikizo kubwa la kisiasa duniani kote. Kwa hiyo sio jambo la kulifanyia mzaha, ni jambo tunatakiwa sisi kama vijana tulielewe, tukae nalo chonjo, tuwe tunafahamu hatari ambayo inatukabili huko siku zinazokuja, na tutachukua njia gani ya kuweza kukabiliana nayo. Kwa hiyo ndugu zangu vijana, niliona nizungumzie ishu hii ya ushoga kwa sababu tayari imeshakuwa ni talk of the town kama wanavyosema watu, ndio mazungumzo ya mjini. Tunamshukuru Mheshimiwa Mufti, kabla ya siku 3-4 ametoa tamko la wazi kabisa kwa niaba ya Waislamu kukemea na kukataa jambo hili na kulilaani kama Waislamu. Hili ni jambo zuri, ni mfano mzuri, lakini bado zinahitajika zifanyike juhudi za ziada. Bado maimamu wetu na mashehe wetu wanatakiwa wapewe training za skills za kuzungumza na Waislamu, kuwatahadharisha kuhusiana na mbinu na mikakati ambayo inafanywa na kikundi hichi cha LGBTQ kuingiza mambo haya katika jamii yetu. Ndugu zangu, usifikirie kuna wazungu watakaokuja kulifundisha hili jambo, bali wako maagent waliokabidhiwa jukumu hili miongoni mwetu, wenye rangi kama za kwetu, wenye kuzungumza lugha kama ya kwetu, kueneza maswala haya katika jamii. Ni siku chache zilizopita nyinyi mmeshuhudia waziri wa elimu amepiga marufuku baadhi ya vitabu, vitabu 4, 5 mpaka 6 visifundishwe katika shule zetu Tanzania. Kwa sababu gani? Ndani yake tayari ilikwisha penyezwa maswala ya ushoga ndani ya vitabu vile. Waliopenyeza ni kina nani? Ni hao maagent ambao wanapewa pesa nyingi kabisa kuhakikisha kwamba katika misingi ya haki za binadamu na nini wanapenyeza vitu kama hivi. Kwa hiyo watakaofanya mambo haya ni watu miongoni mwetu. Tutakapokuwa tuko macho na tukawatambua, kusema kweli tutakuwa sisi ni kikwazo kwao na itakuwa sisi ni suluhisho, ni sehemu ya suluhisho la tatizo na wala sio tatizo lenyewe. Ndugu zangu vijana, tusingojee mpaka sheria ipitishwe ndio tuanze kuzungumza. Tuanze kuzungumza kuanzia hivi sasa. Tuanze kupeana elimu kuanzia hivi sasa. Tusingojee mpaka sheria ipitishwe ndio watu waanze kusema tunaandamana. Tuanze kuonyesha kutoridhishwa kwetu kuanzia hivi sasa kwa kauli na vitendo, kwa njia za amani kabisa na usalama, lakini kuonyesha wazi kama Watanzania, sio Waislamu, kama Watanzania, hii sio mila na desturi za Kiafrika na hatuikubali. Kwa hiyo ni jukumu letu kuweza kupambana na hali hii, kwanza kwa kufahamu, kujifahamu na kuangalia ni mbinu gani zitakazotumika ili tuweze kunusuru jamii yetu na haya ambayo yapo mbele yetu. Kwa hiyo tunatoa wito, ndugu zangu vijana, kwa serikali yetu ambayo imechaguliwa na wananchi, ambayo imeapa italinda mila na desturi za Watanzania, itimize wajibu wake kwa kulinda mila na desturi za Watanzania na kuheshimu dini zao. Sio kwa maneno tu, kwa vitendo. Haya mambo yaingie mpaka kwenye katiba, mpaka katika sheria mama za nchi. Leo hii niwaambie ndugu zangu vijana, kama hamfuatilii fuatilieni. Kuna mswada wa sheria ambao watu wanaojiita wanaharakati na wengine ni Waislamu kama nyinyi, mmesoma, mmehudhuria sherehe za tamsia, lakini hawajitambui. Wanapigia chapuo mabadiliko ya sheria ya ndoa ya mwaka 1971. Hatusemi kwamba ile sheria imetimia, imekamilika, ina mapungufu yake, kuna dhulma ziko kwa upande wa kina mama katika baadhi ya maeneo. Lakini wameingia wanaharakati ambao wanatumiwa kama maagent kuingiza vitu ambavyo viko tofauti kabisa na mila zetu. Mfano, tunapozungumza msamiati wa ndoa za utotoni tunakusudia nini? Wao wanazungumzia ndoa za utotoni, yani mtu akiwa yuko chini ya miaka 18 ni mtoto, sawa, hii ni katiba yetu inasema hivyo. Lakini wanasema sasa hivi iwekwe sheria binti asiolewe mpaka afikishe umri wa miaka 22 mpaka 23. Akiolewa chini ya hapo umevunja sheria, baba anashikwa anawekwa lock up kwa sababu amemwozesha binti. Hizo ni sheria za wapi? Yaani huyu binti aruhusiwe kuzini nje huko, afanye anavyojua yeye halali, lakini akifungishwa ndoa tu haramu mpaka ifike miaka 23. Hizo ni mila za wapi? Sio mila za Kiafrika, sio za Kitanzania, wala sio za dini yoyote ninayoifahamu mimi, achilia mbali Uislamu. Lakini wako wanaharakati ambao ni maagent wanatumika kufanya hivyo. Na saa nyingine wanakuja kuzungumza na nyinyi katika shule na vyuo, na wanaonyesha wanatetea haki za kina mama, na nyinyi mnapiga kelele na vigelegele kwamba wanatetea haki zenu, hamjui kuna ajenda gani zimefichwa chini za kuondosha utamaduni wetu. Huu ni mfano tu ambao nipenda nizungumze, unahusiana na jinsi gani ambavyo miswada ya sheria inavyopenyezwa kupita katika bunge, hatimaye ikapigiwa kura, lakini mwisho wake inakuwa ina madhara makubwa katika jamii yetu na inakuwa haina manufaa ya aina yoyote. Kwa hiyo tunaiomba serikali iliangalie hili swala kwa macho mapana sana na ifahamu kwamba sisi kama Waislamu tunafuatilia, tunaangalia na tutazungumza na tutaweka wazi bayana yale yote ambayo yanakwenda kinyume na mafundisho ya dini yetu tukufu ya Kiislamu. Tunaiomba serikali ihakikishe kwamba mfumo wa elimu unafuata kumtoa kijana wa Kitanzania kuwa ni raia mwema wa Tanzania, mwenye mila na desturi za Kitanzania. Kama anaingia jeshini, anaingia jeshini akiwa ni mkakamavu, sio anaingia jeshini akiwa ni shoga au akiwa ni msagaji. Hili halitowezekana. Au achaguliwe kiongozi bungeni shoga msagaji, awe waziri shoga msagaji, na awe rais, Mwenyezi Mungu apishe mbali, shoga msagaji. Kwa sababu tayari ukishawapa hawa watu kwamba hii ni haki ya binadamu, tunalinda haki zao, mtu ana uhuru wa kumuoa anayetaka, sawa, tutabadilisha katiba. Badala ya kuwa tunasema kwamba ndoa ni baina ya mwanamume na mwanamke, tutasema kwamba ndoa ni baina ya watu wawili wenye kupendana. Tunaingiza kitu kinachoitwa gender, sio sex. Gender. Gender sio maumbile, gender ni wadhifa. Unaweza kuwa mwanamume ukawa na jenda ya kike, unaweza kuwa mwanamke ukawa na jenda ya kiume kutokana na kazi unafanya. Kwa hiyo inaingizwa jenda kama ilivyoingizwa katika nchi za Ulaya. Katiba ikishasema hivyo, watu wanaruhusiwa kufanya wanayotaka kuyafanya. Nazungumza na nyinyi nikielewa kwamba nyinyi ni wasomi, mtaelewa, mtafanyia kazi haya ninayozungumza. Tuiombe mamlaka ya mawasiliano TCRA ihakikishe kwamba inachuja mambo yote yanayoingia katika habari, katika vyombo vya mawasiliano. Vijana nyinyi mnafahamu hakuna dawa inayoingia nchini, Hakuna chakula kinachoingia nchini mpaka kipite katika vipimo maalum. Dawa zote zinapita TFDA na Pharmacy Board. Chakula chote kinapita TFDA, kinaangaliwa kama kinafaa. Sasa TCRA ifanye kazi hiyo hiyo. Yeyote anayepita katika mitandao ya kijamii, Instagram, Twitter, TikTok, Facebook, Telegram, ziwe zimechujwa kwa maana kwamba zinalingana na hadhi ya wale wanaoangalia kwa umri wao na tamaduni zao. Hiyo inawezekana kufanya mchujo wa aina hiyo. Lakini leo vijana wako kwenye TikTok, wako kwenye live mpaka saa 7 za usiku. Mambo ya ajabu yanaonyeshwa katika live zile. Yanaingia katika vyombo, unafikiri mtoto kalala, kumbe ana simu chini ya blanketi, anaangalia ma live tu, ma live tu, ma live ambayo yanaharibu culture yetu. Kwa hili ni jukumu la TCRA kuhakikisha kwamba inapambana na hali kama hizi katika kulinda utamaduni wa Mtanzania na imani zao. Baraza la Sanaa la Taifa ambalo lina kazi ya masuala wasanii na sanaa kwa ujumla. Ndugu zangu vijana, kuna vitu mnaweza tukavidharau. Tangazo la sekunde, naam, la sekunde chache sana katika moja ya TV zetu, tuseme ni Azam, ITV, sijui Channel 10, linalipiwa mamilioni ya fedha kwa sekunde likipita tu pale, mamilioni ya fedha. Kwa nini? Kwa sababu ionekane tu ile tangazo, watu walione, bidhaa ifahamike. Kwa maana nyingine ni kwamba vyombo vya habari vina taathira kubwa sana katika kutengeneza kitu ambacho kinaitwa public opinion ya watu. Sasa leo kuna wasanii kazi yao tangu wameanza sanaa ni kuvaa magauni, kujipaka lipstick, kuvaa mawigi, kuvaa masidiria na kuigiza kwamba wao ni wanawake lakini ni wanaume wanaofahamika. Na unakaa kwenye runinga unacheka na watoto wako, kitu gani kinapandikizwa pale? Kinachopandikizwa pale ni transgenders, kumtengeneza mtoto akawa hajui yeye ni mwanamume au mwanamke, ndani ya fikra yake anakuwa hajitambui. Saa ingine anampenda yule msanii, anatamani naye avae siku moja aone akivaa wigi na akivaa brazia na nini atapendeza vipi, na akipaka na lipstick. Tayari unaanza kumpandikizia katika ubongo transgenders. Hizi ni fani za hovyo ambazo zinashusha test ya Watanzania katika masuala ya fani. Ilikuwa inatakiwa baraza hili liangalie na labda liweke tahadhari kwamba kama inatokea ni mara moja, lakini mtu maisha yake yote yeye tamthilia zake anazozifanya ni za aina hiyo. Kwa hiyo tutoe wito kwa viongozi wa dini. Nakumbusha kuwa hujazungumzia kwenye neno LGBTQ. Nimekumbushwa hapa kwamba neno lile ni LGBTQ alafu wameweka plus. Turudi nyuma, kuna mtu amenikumbusha. Sawa. Ile plus ina maana gani? Plus ile ina maana kwamba bado nafasi za kujiunga na kile chama iko wazi. Sawa eh? Kwa yote anayejisikia. Kuna watu wamejisikia sasa hivi wanasema hivi, hii sheria gani inanikataza mimi nisimuoe dada yangu? Mimi namtamani, nampenda. Kwa nini nisimuoe? Haki gani ya binadamu hii? Hao jamaa wanakwambia hii plus, nakwambia njoo kwetu tutatetea haki yako. Njoo kwetu. Kuna wengine wanasema hivi, mimi kwa nini nisifanye starehe na wanyama? Maki nimefanya na binadamu, nimefanya na wanaume, nimefanya na wanawake, nimefanya kila aina ya kitu. Sasa sijamaliza starehe, nataka nifanye na wanyama, na mbwa, na punda na nini. Hawa jamaa wanamwambia hii plus, nakwambia njoo kwetu tutatetea haki yako. Wengine wanasema sisi tunataka tutembee uchi. Juzi kwa kuna maandamano ya watembea uchi London na baskeli zao, uchi wa wanyama kabisa. LGBTQ plus inasema plus hii, na nyinyi njooni kama mnanyanyaswa, njooni kwetu, sisi tutatetea haki zenu. Kwa hiyo ni chama lidude likubwa kwelikweli, linatisha ndugu zangu vijana. Lazima tuambiane, tusimame imara katika kulizungumzia. Viongozi wa dini, mimi na Waislamu na viongozi wengine wa Kikristo, ipo haja ya kuungana katika hili kabisa, kuungana katika hili, kulizungumzia kwa sauti moja. Haitoshi tu kuzungumza, kutoa matamko, lakini kuwepo na seminars, kuwepo na mambo practical kabisa ambayo yataonyesha kwamba sisi haturidhiki na hali kama hii. Ndugu zangu, wazazi wetu Tunatoa wito kwa wazazi, haya mambo vyovyote sheria itakavyotungwa, lakini hivi vitu vinafanyika vyumbani, sehemu za vificho. Ni lazima tuwe karibu na vijana wetu. Na kwa bahati mbaya sana, swala la ushoga, gays, lesbian, usagaji, anapoanza nalo mtu ni gumu sana kuliacha, anakuwa addicted kama dawa za kulevya. Kwa hiyo akiharibiwa ataendelea kuwa hivyo hivyo, ataendelea kuwa mteja kama walivyokuwa watu wa madawa ya kulevya. Usipomwahi mapema anaharibikiwa. Kwa hiyo wazazi, pamoja na kuwa tuko busy sana kutafuta maisha, watoto wetu wasome, wasome shule nzuri, wafaulu. Kuna faida gani asome shule nzuri, afaulu, atoke na AA zote, lakini shoga au msagaji? Ni bora hata usingemsomesha. Unaweza kuwa unahangaika, kumbe unahangaikia jitu ambalo litakuwa halina faida baadaye. Sasa hivi tukae na vijana wetu, tuzungumze nao, tuwatahadharishe, tuwaeleze, tuwachunguze. Wanaweza wakatibiwa wakiwa bado wadogo au ndo wameanza tu, wanaweza wakapata dawa za kuwatibu na kuwatoa katika wimbi hilo la ushoga. Kwa hiyo ni wito kwa wazazi kusema kweli kuliangalia hilo. Lakini vile vile kuna kauli nyingi sasa hivi zinatoka kwetu sisi mashehe, viongozi, la kuhukumu kwamba watu wenye matendo kama haya adhabu yao ni kuuawa, wote wauawe. Lakini ndugu zangu, tunatakiwa kwanza tuangalie tunawasaidia vipi watu hawa. Hili ni janga, ni janga kubwa. Kuna vijana wengine wamefanyiwa wakiwa watoto wadogo kwa sababu ya umaskini. Anapewa chipsi, anapewa hela kidogo, anapewa kitu gani. Tumeshuhudia sisi mtu anawalawiti watoto 6, 7, 8, 9, 10, sababu tu ana visenti, wanapita kwake anawapa na walawiti. Hawa watoto ukisema nao wauawe wanakosa gani? Kwa sababu watakuwa katika hali kama hiyo, wazazi wao hawazungumzi nao, wanakuwa mashoga, wanaendelea kuwa mashoga, hawezi kuacha hiyo tabia mpaka anakuwa naye mkubwa, lakini amesababishiwa katika jamii. Wanahitaji kusaidiwa. Tunahitaji kama jamii kuzungumza nao katika lugha ya kuwapokea, sio kuwapokea maana tunakubali matendo yao, nisije mkanikoti vibaya hapa kesho nikaanza kupata majibu huko. Sawa, kuwapokea kwa maana ipi? Kwa maana tutawasaidiaje? Kwa sababu ukimtisha ataficha siri yake, atafanya kisirisiri, ataendelea kuharibu na kuharibikiwa. Lakini ikiwa kuna sehemu ambayo tunaweza tukawapokea kwamba huyu ni shoga, tunataka tumsaidie apate matibabu, tunamsaidiaje? Kwa kama jamii, kama viongozi wa dini, kama vyombo vya serikali, kama idara ya ustawi wa jamii, ni muhimu sana kuangalia waathirika wa matukio haya na matendo haya, tunaweza tukawasaidia vipi kabla hatujawahukumu. Ni vitu vinavyoonyeshwa, vinavyosambazwa kwa kampeni kubwa kubwa. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa tukaangalia solutions ya hili tatizo kwa muda mrefu. Lakini tukianza kutoa hukumu tu sasa hivi, tunazidi kuwatisha, tunazidi kuwakimbiza, tunawafanya wajifiche na waeneze uovu wao, na hatimaye kujiunga katika vyama kama hivi ambavyo wanahisi kwamba ndio vitatetea haki yao. Lakini kama sisi wazazi, kama jamii, tungesema matendo haya basi tuwasaidie, tungeweza kupunguza wimbi hili la matatizo. Kwa hiyo mimi nitoe wito kwa jamii yote ambayo itatufuatilia na kutusikiliza, kuna haja kubwa ya kuliendea tatizo hili la LGBTQ+ kwa uzito wake unaostahiki. Jambo lizungumzwe katika mimbari mbalimbali, vyombo vya habari, kwa maana ya kutoa awareness katika jamii ya kuhakikisha kwamba hili jambo tunakabiliana nalo katika njia ipi, njia za kisayansi. Wenzetu wanatumia njia za kisayansi kueneza, na sisi tutumie njia za kisayansi, sio tu kutoa maneno makali, kuhubiri, kutoa mapovu tunapozungumza, haitasaidia. Lazima tuwe tuna strategic plan ya kupambana na tatizo hili ambalo linaingia katika nchi yetu, na serikali yetu tusaidie, viongozi wa dini, wazazi, tukisimama pamoja tunaweza tukalikabili jambo hili. Na wahusia vijana wangu ambao mko katika mashule, kuna tafiti zilifanywa miaka 4 iliyopita katika vyuo vikuu vya Iringa. Huwezi kuamini, vijana zaidi ya vijana 6,000, sijui elfu ngapi, sikumbuki vizuri, walijitambulisha kwamba wao ni wapenzi wa jinsia moja, yani wanaume wanapenda wanaume wenzao, wanawake wanapenda wanawake wenzao, na wanaitekeleza na wanafanya kwenye vyuo vikuu vilivyopo Iringa tu hapa. Hili jambo lipo miongoni mwenu, mliomo ndani mnafahamu, mnawafahamu wenye kufanya hivyo, mnawafahamu wenye matendo hayo. Sio sehemu ya kuwanyoshea vidole, ni sehemu ya kuangalia unaweza ukawasaidia vipi.
Waweze kutokana na hali kama hiyo kama inawezekana. Ikishindikana, kuna hatua za kisheria ambazo zitakuwepo, lakini kwanza ni kuangalia jinsi gani tunaweza tukawasaidia. Kwa hiyo ndugu zangu vijana, nilipenda leo katika mkusanyiko huu nizungumze mada hii especially kwenu nyinyi, nikiamini kwamba hapa kuna vijana wa kiume wengi, kuna vijana wa kike wengi. Nyinyi ni wasomi, ndiyo tegemeo la taifa letu la kesho, kwa maana mtakuja kuwa ni viongozi. Eleweni hichi ninachowaambia leo, mkifanyie kazi na tusaidiane katika kupambana na hali hii, lakini tukithirishe kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyeumba mbingu na ardhi atuepushe na fitna hii kubwa ambayo imeikabili jamii yetu hivi sasa. Jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.